Ya hadithi za kukata swala, ipo hadithi moja inasema lau angelitambua ubaya wa kukata swala angesubiri 40. Sasa hii 40 ni siku, ni mwezi, ni miaka?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ili kama kumbukumbu wangu hii hadithi naona ni sahihi, ni sio dhaifu. Nishasoma katika wanafunzi, hadithi ni sahihi. Alaysa dhalik Umar? Hadithi sahihi, nakumbuka hadithi sahihi. Lakini ulama mukhtalifiana 40 yawman, 40 sana, 40, lakini mtu 40 sana hawezi kusubiri. Yani wewe usiangalie 40 hii, ingalie maanake mambo hii mzito, bora asubiri muda yote hii kuliko kupita mbele ya mtu. Lakini mtu miaka 4 hawezi kusubiri, inawezekana itaingia siku ya kufa, atakufa yeye amesimama, hawezi kusimama mtu. Lakini maksudi yangu yani alhadith yurid an yukhbirna Nabii sallam anna hadha al-amru mahul, amru adhim, ni dhambi kubwa kufanya hivi, bora usubiri muda hii. Lakini baadhi ya ulama wanasema 40 yawm, anasema 40 usbu, si kila mmoja anasema, lakini muhimu wewe usishughulikie 40, ushughulikie hii kupita hii dhambi kubwa. Hata kama masaa 40, siku 40, bora usubiri. Na hakuna mtu anasali masaa 40 au siku 40, hakuna. Lakini yani Qur'an, Mtume anaweka mfano hii kitu ambaye ni dhambi kubwa sana, hata kama itakuja. Yani mtu anakuambia wallahi mimi fulani hata aende mbinguni aje chini, mimi sikubali maneno yake. Anaweza kwenda mbinguni, hawezi, maana yadhribu almathal bi shay mustahil hata yu'raf anna mawqifuhu mawqif shadid fi hadha al-amr, wa hadha maana annahu hii ni dhambi kubwa sana, maksudi hivi. Lakini wako ulama wanasema 40 yawm ila akhiri, lakini yuko mtu anasali siku 40, baba haondoki, haiwezekani. Wallahu a'lam.